Salama. Haleluya, tunaliita jina la Yesu ili tuwe salama daima. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu sana, hakika anatusaidia kila itwapo leo. Mungu ametupa neema tena na kibali chake cha kuweza tena kukaa magotini pake katika muda na wakati kama huu. Hakika ni kwa kibali, hakika ni kwa neema, hakika ni kwa uweza wake Mungu ambao haufananishwi wala haulinganishwi, wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Hakika ni neema kubwa sana kuweza kukaa magotini pa Bwana Yesu. Ni neema kubwa sana kuweza kukaa magotini pa Mungu kwa ajili ya kulitafuta jina lake, kwa ajili ya kutafuta uso wake na kwa ajili ya kutafuta msaada kutoka kwake. Nasi ametupa neema tena ya kuweza kuwa pamoja muda kama huu. Tunamtukuza, tunamshukuru, tunamuinulia sifa za mioyo yetu. Hakika Mungu wetu ni mwema. Basi siku ya leo wapendwa, kabla hatujaendelea tena mbele, wacha twende tukamshukuru Mungu, twende tukaombe rehema na toba, na twende tukamwalike Roho Mtakatifu, tukamwalike Bwana Yesu akatawale katika haya maombi ambayo tunayaomba, kwa sababu si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho yake, asema Bwana. Basi twende tukajinyenyekeze mbele za Mungu, kwa sababu tumemkosea, tumekwenda kinyume naye, tunaishi katika dunia ambayo imejaa dhambi. Kwa hiyo twende tukaombe kwa unyenyekevu tukitambua ya kwamba hatujakamilika, na twende tukaombe kwa unyenyekevu tukitambua ya kwamba uzima tuliokuwepo nao ni kwa sababu ya neema yake Mungu tu. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, ninakushukuru, ninasema ni asante Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya neema na kibali na fadhili na wema Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya muda huu, tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako Bwana. Wewe Mungu umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu, haufananishwi, haulinganishwi na chochote Bwana. Sifa na utukufu ninazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Ninasema asante kwa ajili ya mchana wa leo, ninasema asante kwa ajili ya siku kama ya leo, ninasema asante kwa ajili ya kwangu mimi, familia pamoja na wapendwa wote ambao tunaungana pamoja katika maombi haya. Ninasema asante kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ninasema asante kwa ajili ya watumishi wote wa kwako Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu, ninasema asante Bwana kwa ajili ya taifa hili. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya bara hili la Afrika. Ninasema ni asante Bwana kwa sababu wema wako na neema yako imekuwa ni nyingi. Tunakushukuru, tunasema asante Mungu kwa uzima tuliokuwepo nao Bwana, tunakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja wetu e Bwana. Hakika tumekuona, hakika umetusaidia Bwana mpaka leo tena umetupa neema na kibali cha kuweza tena kukaa magotini, kuweza tena Bwana kuliitia jina lako e Bwana kwa umoja wetu, kwa pamoja yetu e Bwana. Tunakushukuru, tunasema asante, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema na kibali chako Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila lililo jema. Ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya mapito na majaribu mbalimbali ambayo tumepita nayo. Katika mapito hayo e Bwana na katika majaribu hayo e Bwana, yote tunakutukuza wewe Mungu, kwa sababu yote ni kwa neema na ni kwa baraka zako. Umesema ya kwamba tukushukuru kwa kila jambo e Bwana, nasi tunakushukuru Bwana katika yale ambayo upo tunasema ni asante, na katika yale ambayo Bwana ni ya ibilisi ambayo yamesukumwa kwetu, basi tunayakataa na kuyapindua katikati ya maisha yetu. Majira haya tunakuja mbele zako Bwana, tizama sisi tu wenye dhambi. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, kila namna ambapo tumekukosea, kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, naomba rehema katika jina la Yesu, naomba msamaha katika jina la Yesu. Ninakuomba ukatuoshe na kututakasa Bwana, njia zetu, mawazo yetu, maneno yetu, hatua zetu Bwana. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya kila kitu ambacho tumekitenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunakuja mbele zako, tunakisogelea kile kiti chako cha rehema na neema. Tunaomba rehema na neema wakati huu wa uhitaji wetu Bwana. Tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe, tunaomba ututakase Bwana. Tunakusii Mungu wetu, tunashuka Bwana, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari Bwana. Tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe Bwana, tunaomba ukatutakase kwa damu yako Bwana, tunaomba ukatutakase katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba katika Torati karibu kila kitu husafishwa kwa damu, wala pasipo damu hapana ondoleo. Tunaitia damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutakasa hatua zetu, ikatakase vinywa vyetu, ikatakase mikono yetu, ikatakase macho yetu, masikio yetu Bwana, ikatakase na mawazo yetu, ikatakase na mazingira yetu, ikatutakase Bwana uovu wetu, ikatakase Bwana familia zetu, wazazi wetu, watoto wetu, ndugu zetu Bwana. Tunaomba utakaso wa damu ya Yesu, wafanyakazi wetu, wafanyakazi Wenzetu Bwana, mazingira yetu yote kwa ujumla wake Bwana, tunaita damu ya Yesu ikatuoshe na kututakasa sasa. Tunaita damu ya Yesu ikatuoshe na kututakasa, ukatuondolee dhambi zetu zote e Bwana. Tunatangaza msamaha kwa wale watu waliotukosea katika jina la Yesu. Tunawatoa ndani ya mioyo yetu e Bwana. Tunakusihi wewe ndio ukapate kwenda kukaa ndani yetu, ukapate kwenda kujaa ndani yetu katika jina la Yesu. Na Bwana, wale wote ambao tumewakosea Bwana, lakini bado wametushikilia, tunaomba utufutie mashtaka hayo katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunajihudhurisha mbele zako Mungu wetu. Tizama, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba utusamee Bwana, tunajinyenyekeza mbele zako. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa, karibu katusaidie kuomba, maana sisi wenyewe hatujui kuomba vile itupasavyo, lakini wewe ndio unatuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tunaomba utusamee Bwana, tunakuomba utuoshe, tunakualika Roho Mtakatifu Bwana, tunakualika mahali hapa Bwana, ukatusaidie. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa kila namna ambapo tumekukosa Bwana, popote ambapo tumepungua, popote ambapo tumefanya mambo kinyume na mapenzi yako, kinyume na makusudi yako Mungu, ninakuomba rehema, ninakuomba toba pale ambapo tumeshindwa kukutii Bwana. Yamkini umesema na sisi Mungu, lakini tumeshindwa kuitii sauti yako, tumeanza kujishauri na kujiuliza na kuanza kufikiria mambo mara mbili mbili, lakini kumbe ni wewe ndio ulikuwa ukisema nasi. Naomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya makosa yote Mungu, ninaomba msamaha e Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba rehema kwa ajili ya mpendwa huyu, ninaomba rehema kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kaka huyu Bwana, yale yote ambayo tumeyatenda Bwana kinyume na mapenzi yako, ninaomba utusamee, ninaomba utuoshe Bwana. Ninasimama mimi mahali palipobomoka Bwana, ninaomba utusamee, ninaomba utuoshe Mungu, ninaomba ututakase kwa damu yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatawale katika maombi haya, hatuwezi peke yetu, ninakualika Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatawale e Bwana, ukatufundishe njia zako, ukatusaidie tukaenende sawasawa na vile utakavyo, ukatusaidia tukaenende sawasawa na vile upendavyo. Karibu katuongoze Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninakuinulia sifa za moyo wangu, ninakutukuza Bwana, ninaliinua jina lako, hakuna wa kufanana na wewe wala hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ninakutukuza Mungu, ninakuinua, ninakuabudu Mungu wangu, maana ni wewe pekee ndio unayestahili. Ni nani wa kufananishwa na wewe? Ni nani wa kulinganishwa na wewe Bwana? Mungu uliye juu ya miungu yote, Mungu muumba wa vitu vyote, Mungu muumba wa dunia na vyote vijazavyo, na sisi wenyewe Bwana sote ni wewe ndio umetuumba. Ninakutukuza leo majira haya, ninaliinua jina lako leo katika majira kama haya Bwana. Pokea sifa na utukufu Mungu wangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakutukuza Bwana hata kwa ajili ya muda huu ambao Bwana umetujalia kwa ajili ya kusogea magotini pako tena. Ninakushukuru Mungu na ninakutukuza Bwana kwa sababu ninajua ni kwa neema zako, ni kwa rehema zako tu e Bwana, ni kwa sababu mkono wako Bwana haujaondoka katikati ya maisha yetu. Ninakushukuru Mungu, ninasema ni asante. Sifa na utukufu Bwana zote ninazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Karibu Roho wa Bwana, chukua nafasi yako sahi katika jina la Yesu. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mpendwa, ninakuja mbele zako saa hii mpendwa wangu, ninakualika mahali hapa katika jina la Yesu. Ninakualika kwa ajili pia ya kuokoka. Yamkini umeokoka lakini ukarudi nyuma, yamkini haujawahi kuokoka kabisa. Yesu ana haja na wewe. Nimekuja kukutangazia ya kwamba Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na maisha yako mpendwa. Okoka leo, badilisha maisha yako, mkiri Bwana Yesu aingilie katika maisha yako leo, upate kubadilisha maisha yako, upate kuanza kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Karibu mpendwa kwa ajili ya kuokoka. Yesu anakuita. Huu sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya mwanadamu, lakini kwa sababu ya kwake yeye Mungu mwenyewe. Oh, badilisha maisha yako leo mpendwa, acha dhambi, geuka leo, geuka kutoka katika hizo hali ambazo zinakusonga, hizo hali mbaya ambazo zinakusonga songa. Mkiri Bwana Yesu leo, mpokee Yesu leo, muombe Yesu leo akapate kwenda kukuokoa. Mwokozi wetu ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu, ni jina moja tu litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu, na yeye yupo mahali hapa kwa ajili ya kukuokoa leo. Mkubali yeye, usifanye moyo wako kuwa mgumu mpendwa, mkubali Bwana Yesu akapate kwenda kukuokoa. Ni katika jina la Yesu, amina. Basi mpendwa, kabla hatujaendelea na ratiba ya leo, ninakualika karibu wewe ambaye haujaokoka, wewe ambaye uliokoka ukarudi nyuma kwa namna moja ama nyingine, karibu basi uende ukaombe pamoja na mimi maombi haya, ukapate kwenda kuyakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu, na baada ya hapo tukaendelee na ratiba ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya siku hii ya leo. Karibu mpendwa, basi utaomba nyuma yangu maombi haya nitakayoyaomba, alafu baada ya hapo na mimi nitaomba, alafu tutaendelea na ratiba ya leo.
Ubarikiwe sana mpendwa. Hongera wewe ambaye umeamua kuyakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu. Hongera wewe ambaye umeamua kumkubali Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu hatakuacha na Mungu akubariki sana. Basi utaomba nyuma yangu katika jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na maovu yangu yote. Ninaomba Bwana unirehemu na kuniosha na kunitakasa kwa damu yako. Ninakuomba Bwana Yesu ufute jina langu kutoka katika kile kitabu cha hatia, kile kitabu cha kuzimu. Ninakuomba uandike jina langu katika kile kitabu cha mbinguni. E Bwana Yesu, ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu leo. Badilisha maisha yangu e Bwana. Nisaidie niweze nikaishi maisha ya kukupendeza wewe siku zote za maisha yangu, na unisaidie Bwana kunivunjia chochote kile ambacho kinaleta hatia kwenye maisha yangu. Ninaomba kwa damu yako Yesu ukapate kwenda kunitakasa, kwa sababu nimelisikia neno lako nami nimekubali e Bwana. Ninajiachilia mikononi mwako Mungu, ninakuomba uingilie katika maisha yangu na ninakuomba ukanisaidie na kunitangulia katika yote. Na pia ninakuomba neema ya Roho wako Mtakatifu aniongoze yale ambayo yananipasa kufanya, na mwisho Bwana utukufu na heshima na adhama zikakurudie wewe katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka, hongera kwa kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni hatua moja. Mungu yupo kwa ajili ya kukuongoza na kukusaidia ili uweze ukaenenda sawasawa na mapenzi yake. Basi ninakusii leo ukapate Mungu mwenyewe akapate kwenda kukuongoza pale mahali ambapo ataendelea kukuchunga, ataendelea kukusaidia ili uweze ukakua kiroho na yeye Mungu akapate utukufu katika jina la Yesu. Basi sasa wache niende nikaombe. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa ambao leo Mungu wakati umewaita kwa ajili ya wokovu Bwana, nao wamekubali, nao wamesikia neno lako, nao wamekubali Bwana. E Bwana, wamekufuata wewe wala hawajanifuata mimi. E Bwana, wameisikia sauti yako wewe wala hawajaisikia sauti yangu mimi. Ninakuomba na ninakusihi Bwana katika jina la Yesu ukapate kwenda kusimama pamoja nao katika jina la Yesu. Naomba wape moyo mkuu, wape moyo wa kutokukata tamaa, wasaidie wasirudishwe nyuma kwa namna yoyote Bwana, wape moyo wa kusonga mbele Bwana, wape kukua katika roho katika jina la Yesu. Uwasaidie na kuwafariji Bwana, na piga zile roho zote za malipizi na visasi ambazo zinafuatilia watoto wako wakiokoka Bwana, wakikukubali Mungu wetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Na waleta wote mbele zako Mungu, ninawazingira kwa ulinzi wako Bwana Yesu katika jina la Yesu, nikiwazingira kwa moto wa Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sasa uharibifu wote usipate kwenda kuwapata, bali Mungu ninakuomba ukawafuatilie, ukamfuatilie na kuseme naye mmoja mmoja Bwana, sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa ajili yao Mungu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen, amen. Mpendwa sana, mpendwa, hongera sana kwa ajili ya kuokoka na Mungu akubariki sana. Nikutie moyo, umechagua fungu lililo jema. Amina. Basi siku ya leo tuna ratiba ya maombi. Amina. Leo tuna ratiba ya maombi, kwa hiyo nitakuwa ninasoma neno na tunaingia katika maombi moja kwa moja. Amina. Basi twende tukasome neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo. Tufungue kitabu cha Mathayo. Amina. Mfungue kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12. Tufungue kwenye Biblia tusome, alafu tuingie katika maombi. Amina. Ushindi lazima tushinde ndani ya Kristo Yesu. Amina. Mathayo 12 sura ya 12 mstari wa 43 mpaka wa 45. Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi kuanzia mstari wa 43. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Haleluya. Sasa twende tukamwombe Mungu. Tumekuwa Na mfululizo wa maombi, tumekuwa na mfululizo wa maombi na Mungu ametusaidia, Mungu ametufungua. Amina. Tunavyoendelea kuutafuta uso wa Mungu, Mungu naye anatujilia na kutusaidia na kutufungua na kutuelekeza hatua kwa hatua. Amina. Sasa pamoja na hayo, pamoja na kwamba tunafunguliwa na Mungu anatusaidia na tunayaona majibu, lakini sasa pamoja na hayo lazima tujue ya kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba pepo akimtoka mtu anaenda sehemu kwanza anasikiliza, pepo mchafu anaenda sehemu anasikiliza, aone kama atarudi katika hiyo nyumba ambayo ametoka. Amina. Anarudije basi katika hiyo nyumba ambayo ametoka? Adui anaanza kutafuta milango. Amina. Kama ni mtu wa hasira, basi utajikuta vitu vya kukukasirisha vinakuja mfululizo, yani havikomi. Kama ni mtu wa kuhuzunika kwa upesi, basi hivyo vitu vinakuja. Kama ni mtu, na vinakuja kwa wale watu ambao ni wapendwa wako wa karibu. Amina. Ama ni wale watu wako wa karibu, pale ambapo hautegemei kwamba utapata disappointment yoyote, ndio hapo hapo adui anatumia ili nini? Ili akupate. Ndio maana neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Amina. Kwa hiyo adui muda wote anatafuta mabaya, anatafuta milango ya kuwavamia watoto wa Mungu. Akishapata mlango aingize mambo yake na apate kwenda kukukamata na kukufunga. Amina. Kwa hiyo sasa leo tunaenda kumwomba Mungu atusaidie na tunashughulikia na kufunga milango yote ambayo adui anaitafuta ili kurudisha uteka ndani ya maisha yetu. Amina. Omba Mungu akusaidie na shughulika na kufunga milango yote ambayo adui anataka ili kurudisha uteka ndani yako. Omba kwa kumaanisha mpendwa, katika jina la Yesu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu Mungu umekuwa ni mwaminifu, hata ukawa unaachilia ufungulivu katika maisha yetu. Umekuwa ukitusaidia kila siku, kila hatua Bwana umekuwa ukiwa pamoja na sisi, lakini tizama Bwana umetufungua, lakini adui yuko akituotea. Basi majira haya tunakwenda kinyume naye sasa katika jina la Yesu, na uingia ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa ninakwenda kufunga milango yote ya shetani. Tunafunga milango yote katika ulimwengu wa roho, milango yote katika ulimwengu wa mwili, kila mlango ambao adui anataka kutumia kwa ajili ya kuleta uteka ndani ya maisha yetu, tunaifunga hiyo milango sasa kwa damu ya mwana kondoo. Tunaifunga hiyo milango sasa kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, tutakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni. Na majira haya tunakwenda kufunga milango yote ya uharibifu katika maisha yetu, kila mlango ambao adui anataka kuutumia kwa ajili ya kuja kuleta uteka, kwa ajili ya kuja kuleta uharibifu katika maisha yetu, katika maisha ya mpendwa huyu, tunaenda kufunga hiyo milango sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Adui, imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ninakupinga shetani na kazi zako zote na uharibifu wako wote na kila hila zote Bwana, tunaenda kukupinga sasa katika jina la Yesu. Tunapinga kazi zote za mashetani, tunapinga, tunang'oa, tunaharibu kazi zote za giza katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunafunga hiyo milango yote sasa, hiyo milango ya kuzimu ambayo adui anataka kuitumia, hiyo milango ambayo adui anataka kuitumia, hizo dhambi ama madhaifu ambayo adui anataka kuyatumia katika maisha yetu kwa ajili ya kutaka kurudisha uteka, kwa ajili ya kutaka kurudisha vifungo ili akapate kwenda kutufunga tena. Leo tunaishughulikia hiyo milango sasa, tunaifunga na tunawasha sasa moto wa damu ya Yesu sasa ukapate kwenda kukaa katika hiyo milango. Yoyote anaye attempt kwa ajili ya kuja kuifungua hiyo milango akutane na moto wa damu ya Yesu sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunavuruga mipango yote na kazi zao zote katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume nayo sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Nafunga hiyo milango yote sasa, nafunga hiyo milango yote ya hasira, nafunga hiyo milango yote ya madhaifu, nafunga hiyo milango yote mibaya, kila milango ambayo adui anataka kuitumia, madhaifu ambayo yako katika maisha yetu ambayo adui anataka kuyatumia kwa ajili ya kurudisha uteka ndani ya maisha yetu. Leo tunakwenda kufunga hiyo milango katika jina la Yesu. Leo tunakwenda kufunga hiyo milango katika jina la Yesu. Hamtatupata, hamtatuvuruga tena katika jina la Yesu. Hamtatuvuruga tena katika jina la Yesu. Hamtapata milango tena katika jina la Yesu, maana tumejiapiza katika jina la Yesu ya kwamba ni sasa tunakwenda mbele wala haturudi nyuma katika jina la Yesu. Tumejiapiza kwa jina la Mungu wetu, kwa jina la Yesu ya kwamba hakuna kurudi nyuma tena, tunasonga mbele. Hatua zetu zitakuwa zina hatua za kwenda mbele na wala sio hatua za kurudi nyuma. Hatua zetu zitakuwa ni hatua za kusonga mbele na wala sio hatua za kurudi nyuma. Tunakataa kurudishwa nyuma kwa namna yoyote. Tunakataa kurudishwa nyuma kupitia dhambi. Tunakataa kurudishwa nyuma kupitia madhaifu. Tunakataa kurudishwa nyuma kupitia dhambi. Tunakataa kurudishwa nyuma kupitia madhaifu. Tunakataa kurudishwa nyuma kupitia madhaifu na ama njia zozote zile ambayo adui anazitegemeza, ambayo adui anazitegemea katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunakuomba ukapate kwenda kutawala mwenyewe. Bwana, tunakuomba ukapate kwenda kutamalaki mwenyewe na Kabidhi na mpendwa huyu mikononi mwako Mungu. Ninakuomba Bwana ukahusike na kesi yake Bwana, usimwache hata kwa wakati mmoja. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukamwatamie e Bwana, ukamfundishe Bwana, ukampe moyo wake na roho yake kuwa macho nyakati zote, aweze akajua ni namna gani hila ambazo adui anazifanya, aweze kuzitambua hizo hila na aweze kuzishinda katika jina la Yesu. Tupe neema ya kushinda hila za adui, tupe neema ya kuweza kuzitambua hila za adui katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Basi sasa twende tukapige mikutano yote ya uovu inayokaa kwa ajili ya kutufunga na kuharibu mipango yote ambayo wanataka kutuharibia katika maisha yetu. Amina. Wapo watu ambao wanakaa katika vikao, wako watu ambao wanakaa katika vikao wanasema ya kwamba wanajifunga viunoni, wanasema ya kwamba hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuone anguko la fulani, mpaka tuone mabaya yamempata fulani, mpaka tuone hichi kitu anachokifanya kisikae kufanikiwa. Wengine wamejiapiza hata kwa majina ya miungu yao, wakasema ya kwamba huyu anafanya jambo hili, tunaapa hatokaa afanikiwe, akifanikiwa labda kama mimi sina Mungu. Wapo watu ambao wanaongea maneno kama hayo eh? Lakini lazima tutambue ya kwamba ni adui ambaye yuko hapo akitumia watu kwa ajili ya kufanya uharibifu. Lakini leo twende tukapige hiyo mikutano yote ya uovu, amina, kwa ajili ya kutufunga na kuharibu mipango yetu. Yamkini una mipango katika kazi, yamkini una mipango katika uchumi, yamkini una mipango katika huduma, yamkini una mipango katika familia, yamkini una mipango ya safari, mipango mbalimbali ambayo uko nayo. Leo mikutano yote na wale wote waliojikusanya kwa ajili ya kutaka kutuharibia, leo twende tukapige mikutano yao, twende tukatoke hako sasa, twende tukakiri ushindi sasa, na twende tukashinde katika jina la Yesu, amina. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Isaya sura ya 54. Haleluya. Isaya sura ya 54, neno la Mungu linasema Isaya 54 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Sasa wale wote ambao wamejikusanya kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya maisha yako mpendwa, wakaende kuanguka katika jina la Yesu, amina. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Bwana, tunakuja mbele zako. Tizama, wapo watu Bwana ambao wamefanya vikao, wapo watu ambao wanakutana kwa ajili ya kufanya uharibifu Bwana. Vipo vikosi Bwana ambavyo vinakutana, vikosi vya adui kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatusogei katika maisha yetu Bwana. Lakini Mungu, tizama, neno lako linasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri lako. Watu wote watakaokusanyana juu yetu wataanguka kwa ajili yetu Bwana. Tumekuja mbele zako leo, tunakuomba ukawaangushe maadui zetu wote, mikutano yote ya uovu wanaokusanyika kwa ajili ya kuleta uharibifu, kwa ajili ya kuleta disappointment, kwa ajili ya kuleta vilio katika maisha yetu. Ninakuja mbele zako Bwana kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninakusihi wakapate kwenda kuanguka wao wenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakusihi wakapate kwenda kuanguka wao wenyewe kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninakusihi wakapate kwenda kuanguka wao wenyewe katika jina la Yesu. Napiga mikutano yote ya uovu, mikutano yote ya uovu ambayo inakaa kwa ajili ya kunipinga, mikutano yote ambayo inakaa kwa ajili ya kupinga watoto wa Mungu, kwa ajili ya kupinga kazi za Mungu, kwa ajili ya kupinga kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ninapiga hiyo mikutano yote ya uovu, napiga mikutano yote ya uharibifu, napiga makuhani wote wa kichawi, napiga wachawi wote kwa jina la Yesu. Tunapiga vikosi vyao vyote, tunapiga majeshi yao yote katika jina la Yesu. Tizama, aliye upande wetu ni mkuu sana kuliko aliye upande wao, na walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio upande wao. Tunavuruga vikosi vyote vya maadui, tunavuruga mikutano yote ya wachawi, tunapiga sahi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunaingia katika ulimwengu wa roho sasa kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaenda kuvuruga sasa katika anga chochote kile ambacho kinafanyika kinyume na sisi, tunakwenda kuvuruga sasa maandishi yote yaliyoandikwa katika anga, maandishi yaliyoandikwa katika ardhi, maandishi yaliyoandikwa katika miamba, kokote ambako wameandika maandishi wakasema ya kwamba watu hao hawatafanikiwa, wakasema ya kwamba mipango yao haitaenda, wakasema ya kwamba hawatapiga hatua za kwenda mbele. Leo tunakwenda kuyafuta maneno yao, tunakwenda kinyume nayo sasa. Tunaamuru ya kwamba yakaende kufutika yote sasa, na tunaamuru hatua zetu zikasonge mbele katika jina la Yesu. Tunaiamuru miguu yetu ikaende mbele katika jina la Yesu. Tunaamuru hatua zetu zikaende mbele kwa damu ya Yesu. Tunakataa kila roho zote za kurudishwa nyuma, tunakataa zile roho zote za kurudishwa nyuma, tunakataa zile roho zote za kurudishwa nyuma, tunakataa roho zote za kurudishwa nyuma katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakataa hizo roho za kurudishwa nyuma, tunasonga mbele kwa damu ya Yesu, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Maana tizama, wewe ni Mungu wa maongezeko, maana tizama, wewe ni Mungu wa maongezeko katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakataa kupunguzwa kwa namna yoyote, tunakataa Kupunguzwa spidi, tunakataa kupunguzwa maendeleo, tunakataa kupunguzwa katika huduma, katika kazi, tunakataa kupunguzwa katika uchumi, tunakataa kupunguzwa katika familia. Tunasonga mbele, tunapiga hizo roho zote za mauti ambazo zinaelekezwa kwetu kwa ajili ya kutupunguza, hizo silaha za mauti ambazo zimeelekezwa juu yetu tunazipiga leo kwa damu ya mwana kondoo, tunazivunja leo sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunavunja sasa hizo silaha zote za uharibifu, kila mauti Bwana, hizo mauti zao ninazipindua sasa kwa damu ya Yesu. Napindua na kutengua hizo roho za mauti, maneno mabaya tunayapindua, tunayatengua sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunayapindua, tunayatengua sasa kila maneno mabaya, kila uovu, kila uharibifu, kila kazi za giza, kila hila zote za yule mwovu shetani, tunapiga, tunapindua yote sahi kwa damu ya mwana kondoo. Tunavunja, tunateketeza yote sasa katika jina la Yesu. Tunapasua miamba mbele yetu, tunapasua miamba mbele yetu, tunasonga mbele katika jina la Yesu, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Tunafikicha hiyo milima mbele yetu, tunapekecha milima mbele yetu katika jina la Yesu wa Nazareti, maana tumefanywa vyombo vikali vya kupuria, nasi tunapura hiyo milima mbele yetu, tunaifikicha ikapate kwenda kudondoka chini, tukapite tukasoge mbele upande wa pili katika jina la Yesu. Tunakataa kurudishwa nyuma, tunapiga vikao vya uharibifu, tunapiga mikutano ya wachawi, tunapiga kwa damu ya Yesu. Wale wote wanaotaja majina yetu, wanaotaja majina yetu, tunafuta katika jina la Yesu, tunafuta majina. Watakapotaja majina yetu tena Bwana, wakapate kujibiwa kwa moto katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunayafunika majina yetu na tunayaficha majina yetu ndani ya jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Watakapotutaja Bwana, tukatambulike kama ni watoto wako Bwana Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, nao wakajibiwe kwa moto, kwa damu ya Yesu. Maana nimesoma ya kwamba, nimejua ya kwamba wewe ni Mungu ujibuye kwa moto. E Bwana, kipindi cha Elia ulijibu kwa moto Bwana, aliita moto na moto ukashuka, na sisi leo tunaita moto Bwana, moto katika majina yetu, moto katika miili yetu, nafsi zetu na roho zetu. Neno lako linasema you will make your ministers flames of fire, utawafanya watumishi wako wawe miale ya moto Bwana, ukatufanye tukawe miale ya moto sasa katika jina la Yesu, ukawafanya wapendwa wako Bwana wakawe miale ya moto sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Uharibifu usipate kwenda kusimama wa namna yoyote. Moto mkali wa Yesu ukashuke ukateketeze kila uharibifu. Moto mkali wa Yesu ukashuka ukateketeze kila uharibifu kwenye njia zetu, mawe yote waliotupangia katika njia zetu, vizuizi vya kila namna walivyotuwekea, walivyotupangia, ninaviondoa leo kwa damu ya Yesu. Ninaviondoa vizuizi walivyowekewa wapendwa wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Wapendwa hao waliowekewa vizuizi, watu waliowekewa vizuizi ninaviondoa sasa katika njia zao kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninaondoa hizo kazi zote za maadui, ninaondoa hizo kazi zote za mashetani kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, e Bwana, maana neno lako ni amina na kweli Mungu, na wewe ukisema Bwana, wewe unatenda. Sifa na utukufu zote Bwana ninazirudisha kwako, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu tumeomba tukiamini ya kwamba wewe unatenda. Amina. Basi majira haya twende tukapindue sasa mashauri yao, twende tukabatilishe mashauri yao yote, mipango yote twende tukaipindua, tukamwambia Mungu mwenyewe akapate kwenda kupindua. Maana tizama, neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Isaya sura ya 8 ule mstari wake wa 10, neno la Mungu linasema, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Mungu akawe pamoja na sisi, Mungu akawe pamoja na wewe mpendwa. Kila shauri linalopangwa juu ya maisha yako likapate kwenda kubatilika, na kila neno ovu linalosemwa juu ya maisha yako lisipate kusimama kwa jina la Yesu. Twende tukaombe kwa jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Mungu wako, Mungu wetu na Baba yetu, neno lako Bwana Yesu ni upanga ukatao kuwili. Neno lako ni amina na kweli. Neno lako ni upanga ukatao kuwili. Basi saa hii e Bwana, tunakuja mbele zako saa hii, tunakwenda kubatilisha mashauri yote e Bwana, tunakwenda kuya amuru maneno yote ambayo wanayanena juu yetu Bwana, hata moja halitasimama, lisisimame hata neno moja. Tizama, wengine wamenena laana, wengine wamenena mabaya, wengine wametunenea vifungo, wengine wametunenea kurudishwa nyuma Bwana, wengine wanafanya mashauri ni kwa namna gani tusisonge mbele ndani ya Kristo Yesu, ni kwa namna gani tutaangushwa chini, ni kwa namna gani tutaaibika Bwana. Yako mengi ambayo yanatendeka Bwana kinyume na sisi, lakini Mungu sisi tumechagua kwamba tutakuangalia wewe pekee katika jina la Yesu. Mungu tumechagua ya kwamba tumaini letu litakuwa kwako wewe e Bwana. Tutakuwa kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika milele katika jina la Yesu, maana tumekutumaini wewe Bwana. Basi majira haya ninakwenda kubatilisha Bwana Mungu, ninakuomba ukabatilishe mashauri yao. Tizama, Daudi alikuomba ubatilishe yale mashauri ambayo Absalomu mtoto wake alikuwa anayafanya Bwana kwa ajili ya kutaka kuangusha ufalme wake, na wewe Mungu ulimsikia. Na majira haya Bwana, mimi ninakuja mbele zako, ninakuomba Bwana ubatilishe kila mashauri maovu yanayopangwa dhidi yangu. Ninakuomba Bwana ubatilishe kila mashauri maovu yanayopangwa juu ya mpendwa wako huyu anayenisikiliza majira haya, katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kubatilisha hayo mashauri ya magonjwa, hayo mashauri ya aibu, hayo mashauri ya uharibifu, hayo mashauri ya kushushwa chini, hayo mashauri ya kurudishwa nyuma, hayo mashauri ya kuwa disappointed, kila mashauri Bwana ambayo wanayapanga, hayo mashauri ya uharibifu ya kila namna Bwana, ninakuomba Mungu ukapate kwenda kuyabatilisha sahi katika jina la Yesu. Kila shauri Bwana linalofanywa, yamkini ni kwenye kazi tunazozifanya, yamkini ni kwenye huduma tunazofanya, yamkini ni kwenye uchumi tuliokuwepo nao, yamkini ni kwenye familia tulizokuwepo nazo Bwana, ninakuomba ukabatilishe mashauri yao katika jina la Yesu. Wewe Mungu aonaye sirini, Mungu ninakusihi ukapate kwenda kuyabatilisha. Ninakuomba Bwana ubatilishe mashauri yao katika jina la Yesu. Mashauri yao Bwana yote yabatilike, maneno yao Bwana hata moja lisisimame, maneno wanayotunenea mabaya Bwana, uovu ambao wanauelekeza katika maisha yetu, laana ambazo wanazielekeza katika maisha yetu Mungu, ninakuomba na ninakusihi Bwana, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, lisisimame hata moja Bwana, lakini neno lako Mungu ambalo umelitema katika maisha yetu, hilo ndio likapate kwenda kusimama. Neno lako ambalo umeahidi kila mmoja wetu Bwana, kila mmoja wetu Bwana, Bwana, hilo ndio likapate kwenda kusimama katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema, na nimeomba katika jina la Yesu, amen. Basi majira haya twende tukadhoofishe hatua zote za watesi wetu. Amina. Twende tukapige roho za maagent wanao tuotea usiku na mchana. Amina. Wafichuke na ubaya uwarudie wenyewe katika jina la Yesu, maana neno la Mungu linasema shimo ambalo wamelichimba watumbukie wao wenyewe. Amina. Dhoofisha hatua za watesi wako mpendwa, piga hizo kazi zao zote. Amina. Piga roho za maagent wanaokuotea usiku na mchana, wafichuke na ubaya uwarudie wao wenyewe katika jina la Yesu. Amina. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, tunakuja mbele zako majira haya, tunasema ni asante e Bwana. Tunakwenda kudhoofisha hizo hatua za watesi wetu Bwana. Tazama, wako watesi wamejipanga, wapo wabaya wamejipanga kwa ajili ya kuleta uharibifu katika maisha ya watoto wako, kwa ajili ya kuleta uharibifu katika kanisa lako, kwa ajili ya kuleta uharibifu kwa watoto wako Bwana, katika jina la Yesu, kwa ajili ya kuleta uharibifu katika taifa lako Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Majira haya tunakwenda kudhoofisha hizo hatua zote za maadui zetu, hatua za watesi tunazidhoofisha sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu, kama vile ulivyodhoofisha Bwana yale matairi, magurudumu ya magari wakati Farao anafuatilia wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, e Bwana, wakajikuta ya kwamba hawawezi kuwafikia kwa sababu magurudumu yalikuwa hayana spidi tena. Mungu wangu na Baba yangu, na majira haya tunaenda kuwadhoofisha watesi wetu, maadui zetu, tunaenda kudhoofisha hizo hatua zetu, hatua zao kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunaenda kuzidhoofisha hizo hatua zao katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Tunadhoofisha hizo hatua zao katika jina la Yesu. Tunapiga hizo roho zote za maajenti, tunapiga hizo roho zote za maajenti, wale wote ambao wanatuotea usiku na mchana wakitaka uharibifu ukapate kwenda kuturudia, wakitaka uharibifu ukapate kwenda kutufikiria katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakwenda kuwafichua wakapate kwenda kufichuka katika jina la Yesu. Ubaya uwarudie wao wenyewe, aibu zao zikawarudie wao wenyewe, wanaotutakia aibu, wanaotutakia kurudishwa nyuma Bwana, napiga hizo roho zote za maajenti wa kuzimu, napiga hizo roho zote za maajenti wa kuzimu, nazipiga kwa moto wa damu ya Yesu, nazipiga kwa moto wa damu ya Yesu, nazipiga kwa moto wa damu ya Yesu. Teketea sasa katika jina la Yesu, ziachilie maisha yetu sasa, ninazikemea zitoke sasa, ziachilie njia zetu sasa, ziachilie watoto wetu sasa, ziachilie uchumi wetu sasa, ziachilie huduma zetu sasa, ziachilie kazi zetu sasa, ziachilie maendeleo yetu sasa, ziachilie familia zetu sasa, ziachilie wazazi wetu sasa, ziachilie ndugu zetu sasa, ziachilie njia zetu sasa, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Roho za maajenti wa kuzimu ninazipiga sasa, ninazifichua zikapate kwenda kuwa wazi, wakajitamke wenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti, wakajitamke wenyewe, wakajiseme wenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunapiga uharibifu wao, tunaharibu hizo kazi zao kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tunapiga hizo kazi zao, tunapiga uharibifu wao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, hakuna zaidi yako Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Amina mpendwa, basi majira haya twende tukamwombe Mungu akatujalie ulinzi wake. Amina, twende tukaombe ulinzi wa Mungu. Tizama neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 121. Neno la Mungu linasema kwamba nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie anilindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli. Amina. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tukaombe ulinzi wa Bwana, wapendwa. Bwana akawe mlinzi wetu. Amina. Bwana akawe uvuli mkono wetu wa kuume. Jua lisitupige mchana wala mwezi wakati wa usiku. Amina. Bwana atulinde na mabaya yote. Bwana atulinde nafsi zetu. Bwana atulinde tutokapo na tuingiapo, tangu sasa na hata milele, hata tusilegee kwa wakati hata mmoja. Amina. Twende tukaombe ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwa watoto, kwenye familia. Tukaombe ulinzi wa damu ya Yesu, tukaombe ulinzi wake Bwana Yesu ukapate kwenda kutuzingira, adui asitupate kwa namna yoyote. Tukajifiche ndani ya damu ya mwana kondoo, tukajifiche ndani ya ulinzi wake Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Amina. Tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya maombi haya Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu ambao umetujalia. Nasema asante Bwana kwa namna ya kipekee kabisa, e Mungu, kwa sababu ratiba hii Bwana ni wewe ndio unayeiratibu. Ratiba hii Bwana ya maombi ni wewe ndio unayeifanya Bwana. Hata nikiamua kusema kufanya kwa akili zangu Bwana mimi siwezi. Hata nikisema kwamba nitafanya kwa nguvu zangu Bwana mimi siwezi. Hata nikisema nitakuja mahali hapa nianene maneno yaliyo ya kwangu Bwana mimi siwezi. Ni wewe tu e Bwana. Nami majira haya ninakuja mbele zako, ninaomba ulinzi wako Mungu, ninaomba ulinzi katika kazi, ninaomba ulinzi Bwana katika kazi, ninaomba ulinzi kwa wapendwa wako Bwana, ninaomba ulinzi katika familia, katika huduma, katika uchumi, ninaomba ulinzi kwa watoto wetu wapendwa Bwana, ninaomba ulinzi kwa kanisa lako Yesu, na ninaomba ulinzi kwa taifa la Tanzania, ninaomba ulinzi kwa bara lote la Afrika, ninaomba ulinzi kwa watu wako wote, kanisa lako lote ulimwenguni kote, ninaomba ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu. Mungu, sisi hatuwezi tukajilinda wenyewe Bwana, yanayoendelea usiku, yanayoendelea mchana Bwana, yanayoendelea katika siri, yanayoendelea katika uwazi Mungu, ninakuomba wewe ndio unayejua yote Bwana, ninakuomba ukauachilie ulinzi wako kwetu na kwa watoto wako wote wanaokusikiliza muda wewe Bwana. Ninakuomba ukaachilie ulinzi wako kwa wapendwa wako Bwana, katika kanisa lako Mungu, ninaomba ulinzi wako Bwana kwa mwili wa Kristo Bwana, ninaomba ulinzi wako kwa watu wako wote, ninaomba ulinzi wako Bwana, ninaomba ukatulinde Mungu kwa damu ya Yesu. Tunajificha ndani ya damu ya mwana kondoo. Neno lako linasema utakuwa wa ukuta wa moto kutuzunguka pande zote. Basi Bwana, ninakuomba ukatuzungire kwa ukuta wa moto Bwana pande zote Bwana, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Uharibifu wote usipate kwenda kupenya katikati yetu, bali Roho Mtakatifu uende ukatuatamie, ukatufundishe Bwana, ukatueleweshe, ukatusaidie Mungu, tukaielewe sauti yako Bwana, tusipungukiwe na wewe hata kwa wakati mmoja. Roho Mtakatifu, naomba usitupungukie, usiwapungukie watoto wako Bwana katika jina la Yesu. Mungu, naomba ukamguse kila mmoja Bwana, ukaendelee Bwana kumsisitiza neno lako ndani yake Bwana, ukaendelee kuyabadilisha maisha yetu Mungu, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi neno lolote e Bwana. Ninakusihi Mungu, ninaomba ulinzi wako Mungu, ulinzi wako katika taifa e Bwana, katika taifa la Tanzania Mungu, ninaomba ulinzi wako Bwana, ninaomba ukaachilie damu yako Yesu ikapate kwenda kutulinda katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Ulinzi wako Mungu tunauomba, tunakusihi Bwana ukatutetee na kutusaidia, maana ni wewe pekee ndio unayeweza mambo yote. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako, ninakushukuru kwa sababu ya ukuu wako, wema wako na fadhili zako zimekuwa ni njema katika maisha yetu. Ninakurudishia Bwana Yesu sifa, shukrani na utukufu. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu tumeomba, amen, amen. Mpendwa, hongera kwa ajili ya ratiba hii ya leo ambayo Mungu ametujalia. Hakika ni kwa neema yake na ni kwa baraka zake ametuwezesha. Basi mpendwa, nikutakie wakati mzuri tena unapoendelea na majukumu yako, na nikuendelee kukusisitiza kwamba ukae katika hali ya utakatifu. Usiruhusu adui aingie katika maisha yako kwa namna yoyote ile. Ninakusihi tena na ninakuomba ukae katika hali ya kuendelea kumsikiliza Mungu. Amina. Tukae katika utakatifu ili Mungu atakaposema nasi tuweze tukaelewa anasema nini.
Katika maisha yetu, ili tusije tukajikuta ya kwamba tumepishana na neno la Mungu, tumepishana na maagizo yake, tumepishana na kusudi lake, bali tuenende katika ratiba na majira yake katika muda na nyakati kama hizi ambazo tunaishi. Mpendwa, hongera na ubarikiwe. Ninakuombea baraka, ninakuombea ulinzi, ninakuombea mafanikio, ninakuombea hatua za kusonga mbele. Tumekataa ya kwamba hakuna tena kurudi nyuma, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Na mimi ninaachilia ile nguvu ya Mungu ya kwenda mbele mbele juu ya maisha yako. Usirudishwe nyuma tena, wala usirudi nyuma tena, bali Mungu mwenyewe akapate kwenda kukutetea na kukusaidia katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen, amen, amen.